Saranga, mafuta ya Korie ninaweza kutengeneza sabuni? Basi nikaamua kuchukua mafuta yangu machache hayo ya Korie ili niweze kufanya hiyo testi na niweze kuwaonyesha. Usika nami mwanzo mpaka mwisho. Kama mgeni kwenye channel hii usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Naitwa Mwalimu Saranga, karibu sana. Okay, kwanza kabisa tuna kitabu chetu hiki hapo, jiandalia ni ajira, ni soft copy unatumia kwa WhatsApp, kitabu kipya kabisa. Tumeupdate kitabu hiki hapa cha 2023. Pia tuna kitabu kingine hichi hapa. Hichi kitabu ni kitabu cha sabuni ya magadi na tiba, ila hichi kitabu kina sabuni mbalimbali kama vile za mwani, mkalatusi, liwa na sabuni za aina mbalimbali. Hichi kitabu tumekiupdate pia, ni kitabu kipya. Kitabu kingine ni hiki hapa, kitabu cha usindikaji, kina pilipili, viungo, ungalishe, peanut butter na vitu mbalimbali. Karibu sana, twende kwenye somo la leo. Okay, habari gani? Mafuta ya Korie naweza kutengeneza sabuni? Mimi nikachukua mafuta yangu ya Korie hayo, nikaandaa solution yangu hiyo, nikaipima kwa bome, nilipunguza, nilitengeneza kwa bome 28. Nikachanganya caustic solution yangu, nikapima, nikapata bome 30, nikaipunguza. Baada ya hapo nikapima mafuta yangu kama unavyoona hapo, nikapima mafuta ya Korie ili tuangalie, je, itatengeneza sabuni. Nikapima Korie, nikapima Korie tena nusu, alafu nusu nikaweka mise kwa ajili ya kuboost povu. Nadhani unafahamu mise jinsi gani inavyoboost povu. Kwa hiyo nikaongeza hapo mise, nikaongeza tena hapo. Kwa hiyo mafuta ambayo nilikwenda kuyatumia ni hayo. Kitu ambacho nilikifanya, nikachukua solution hiyo, ni caustic solution. Baada ya hapa nikaenda kuchanganya kwenye yale mafuta yangu ya siku zote. Nikachanganya kisha nikaanza kukoroga. Nikakoroga we, koroga safi kabisa. Nikakoroga ili mchanganyiko wangu uweze kuchanganyika. Ulivyoanza kung'aa, nikachukua moldi yangu na kamoldi hapa kadogo natumia kutengenezea sabuni za tiba. Kwa hiyo nikachukua kale kamoldi kangu nikamwaga ule mchanganyiko wangu mle. Ule mchanganyiko wa mafuta ya Korie. Nitaka tu tujue, je, mafuta ya Korie yanatoa sabuni mzuri au vipi? Kwa hiyo nilivyomwaga humu kwenye box langu nikaiacha kwa muda kama saa 12 hivi. Baadaye nikafika kuitoa ili iweze kukauka. Ili niweze kuikata baada ya kukauka. Kwa hiyo ilikuwa imekauka safi kabisa kama hivyo unavyoona hapo. Nikaandaa kuikata, nikaikata. Kwa vile ilikuwa ndogo sikupata shida sana kuikata. Nikakata tu kwa kawaida, imradi tu watu waone sabuni gani ambayo inaweza ikatokea. Kwa hiyo unaona sabuni imetokea kama hiyo. Ngoja tutafanya testi zote. Je, texture yake iko sawa? Nitaka kuangalia texture. Nilivyoangalia texture nikakuta kidogo ina kama inamungunyuka, haikatiki. Ila nahisi bome ilizidi 28, nahisi ukitengenezea 27 kwako inaweza ikawa sawa. Kwa baada ya hapa nikaanza kuikata. Umeona, nikaikata, ila kwenye biashara safi kabisa, unauza safi kabisa. Kwa hiyo jibu kwamba mafuta ya Korie unaweza ukatengeneza sabuni na ikatoka vizuri. Ila hiyo Korie wewe unainunua shilingi ngapi? Kanuni inasema usinunue zaidi ya 3500. Kwa hiyo kama utanunua chini ya 3500 unaweza kutumia mafuta ya Korie ukachanganya na mise kidogo ukatengeneza sabuni ikakupa hela. Kwa hiyo sabuni baada ya kuzikata ni hizo unavyoziona, nilitengeneza white, nyeupe kama hizo. Safi kabisa. Kwa hiyo unaweza ukatumia, ila Korie isizidi 3500. Wengi hawaitumii kwa sababu imezidi bei. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo ukisikia mtu kama ana mafuta hayo unaweza ukayatumia, ila nakushauri changanya na mise kidogo ili kuboost povu. Tunafahamu Korie ni mafuta ya mawese yaliyoondolewa, ile yaliyofanywa process ile kwa ajili ya kuandaliwa kwa ajili ya chakula. Kwa hiyo wewe unaweza ukachanganya na mise kidogo ili kuboost povu, ili sabuni yako iwe na povu zaidi. Texture mimi nimetumia bome 28, wewe unaweza ukaitumia bome 27 ili texture yake iwe ya kawaida, isiwe ngumu kama ya kwangu mimi hapo. Kwa hiyo hayo ndio majibu niliyoyapata baada ya kuyafanyia majaribio haya hapo ambayo nimeyafanya. Ila ni moja ya sabuni safi kabisa, unaweza ukauza na mtu akainunua na akaipenda. Sikukoma hapo, nikaenda kuchukua tena maji tayari kwa kwenda kuyafanyia tena majaribio ya kufua. Tuangalie, je, itafua? Umeona? Itafua vizuri, itatoa povu. Kwa hiyo nikaenda kufanya tena test hiyo ili nijue napata vipi au napata kitu gani nakipata. Kwa hiyo nikakata sabuni, umeona hapo? Texture ndio zungumzia ni hapo kama hivyo unavyoona hapo. Kwa hiyo wewe punguza bome, weka 27, nenda katengeneze. Umeona, nikaenda kufua.
Nikaenda kufua kama hivyo unavyoona hapa, nikachukua nguo, kinguo fulani hivi hapo, shati hilo, umeona, nikachukua sabuni yangu ina povu sana kama hivyo. Asante sana, naitwa Mwalimu Sananga kutoka Sunrise, ujasiriamali ni ajira. Karibu kwenye madarasa yetu ya WhatsApp, utajifunza mambo mbalimbali. Majibu nimeshapata.